Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kikosi kipya cha klabu ya soka ya Simba kwa mwaka 2024 mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kufanya maboresho kwa kuweza kuwasajili wachezaji wapya na kuweza kuwatema wale wachezaji ambao wameonekana kuto kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Simba. Fahamu Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili wameweza kusajili wachezaji sita na wachezaji wote wanacheza eneo la mbele pale na mmoja akiwa anacheza eneo la kiungo. Na fahamu klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili wameweza kuwatema wachezaji sita. Kwa hiyo wametoka wachezaji sita huku wakiingia wachezaji sita wapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaipenda Simba na unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kufanya vizuri ndani ya mwaka 2024, embu like video yetu alafu nenda eneo la comment katuambie wewe ni mshabiki unayefuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu klabu ya soka ya Simba ina mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo tuambie eneo la comment wewe ni shabiki wa Simba kutokea eneo gani. Tukienda kuanzia, fahamu klabu ya soka ya Simba wameweza kuwatema nyota sita, ambapo nyota wa kwanza ambaye Simba wameweza kumtema ni Mohamed Musa, mchezaji kutokea visiwani Zanzibar. Mchezaji wa pili ambaye klabu ya soka ya Simba wameweza kumtema ni Shabani Idi Chilunda. Mchezaji wa tatu ni Nasoro Kapama. Mchezaji wa nne ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Jimson Mwanuke. Mchezaji wa tano ni Moses Phiri na mchezaji wa sita ambaye Simba wamemtema ni Jean Othos Baleke. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji sita ambao Simba wameweza kuwatema. Lakini fahamu klabu ya soka ya Simba wameweza kuingiza wachezaji wapya, na mchezaji wa kwanza ambaye Simba wamemsajili ni Babucarr Sarr, huku mchezaji wa pili akiwa ni Pa Omari Jobe, mchezaji ambaye Simba wamemsajili akiwa ni raia wa Gambia. Nyota mwingine wa kimataifa ambaye Simba wameweza kumsajili ni Fredi Michael Koblan, mshambuliaji huyu kutokea katika nchi ya Cote d'Ivoire ama Ivory Coast. Lakini Simba wameweza kumsajili Ladack Chasambi, bila kumsahau nyota mwingine ni Saleh Karabaka, na nyota wa sita ambaye Simba wamemtambulisha ni mchezaji Edwin Balua. Kwa hiyo Simba wanakuwa na idadi ya wachezaji sita ambao wamewasajili katika dirisha hili dogo la usajili. Sasa fahamu kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa kina jumla ya wachezaji 28 na kikosi cha Simba ni kama ifuatavyo. Kwa upande wa magolikipa ambao Simba wanao kwa sasa ni magolikipa wanne, yani Ali Salim Totoro, Ayubu Lakred, Hussein Abeli na Aishi Manula. Lakini eneo la mabeki Simba wana mabeki nane, yani Shomari Kapombe, David Kameta Duchu, Mohamed Hussein Tshabalala, Israeli Mwenda, Hussein Kazi, Kennedy Juma, Che Malone Fondoh na Henock Inonga Baka Varane. Hao ndio mabeki nane ambao Simba wanao kwa sasa. Lakini eneo la viungo washambuliaji, mawinga washambuliaji, viungo wachezeshaji, viungo wakabaji, Simba wana idadi ya wachezaji 12, ambapo Simba wana mchezaji Abdalla Khamis, Mzamiru Yasin Selemba, Sadio Kanouté, Fabrice Luamba Ngoma, Babucarr Sarr, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, Ladack Chasambi, Saleh Karabaka, Will Esomba Onana, Luis Jose Miquissone na Edwin Balua. Hao ndio viungo ambao watakuwa na kazi kubwa ya kuzuia sambamba na kupika magoli, yani viungo wa kutoa assist ama kufunga ikiwezekana. Lakini eneo la washambuliaji Simba wana washambuliaji wanne, yani Papa John Raphael Bocco, Kibu Dennis, Pa Omari Jobe na Freddy Michael Koblan, mchezaji mpya huyu ambaye Simba wameweza kumsajili. Kwa hiyo tunashuhudia Simba wana full squad Ya wachezaji 28 ambao watakwenda kuwatumia katika michuano mikubwa ya ligi kusoka Tanzania bara, michuano ile ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe Simba safari yao ni kwenda nusu fainali, lakini Simba watakwenda kuwatumia wachezaji hao katika michuano mikubwa ya Azam Sports Federation Cup. Sasa mara baada ya Simba kusajili wachezaji sita, tunaona safu yao ya ushambuliaji pale mbele yote imeweza kuondoka, yani Moses Phiri sambamba na mchezaji Jean Othos Baleke, na Simba wameweza kumuingiza Pa Omari Jobe na Fred Michael. Kwa hiyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sasa kimepanguka, na kikosi cha kwanza cha Simba kwa mujibu wa taarifa na takwimu ambazo zinaonyesha cha Simba kitakwenda kuwa kama tutakavyokwenda kukuambia hapa. Kwa upande wa mfumo ambao Simba chini ya Benchika watakwenda kuutumia ni 4-2-3-1, na ikumbukwe Benchika ni kocha ambaye anapenda kumpa nafasi kila mchezaji ambaye ataonyesha performance nzuri. Kwa hiyo golikipa namba 1 ambaye Simba watakwenda kuanza naye ni Aishi Manula. Aishi Manula ndiye Tanzania wani, ndiye golikipa namba 1 wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Manula atapewa dhamana ya kusimama katika milingoti mitatu, lakini nyuma yake kutakuwa na magolikipa watatu, yani Hussein Abeli, Ayubu Lakredi na Ali Salim Totoro. Na tunashuhudia kocha Benchika uaga anatoa rotation kwa wachezaji, kwa hiyo huenda magolikipa wote wakadaka, lakini chaguo namba 1 ni Tanzania wani Aishi Manula. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Shomari Kapombe, ambapo Kapombe atakuwa akisaidiana eneo hilo la namba 2 na David Kameta Duchu. Lakini fullback namba 3 atakwenda kuanza Mohamed Hussein Shabalala, ambapo Shabalala atakuwa akisaidiana na Israeli Mwenda, mchezaji mwenye uwezo wa kucheza namba 3 na mwenye uwezo wa kucheza namba 2 pia. Lakini eneo la namba 4 atakwenda kuanza Che Malone Fondoh, ambapo Fondo ni ukuta wa Yeriko, na mchezaji Che Malone Fondoh eneo hilo namba 4 atasaidiana na Kennedy Nyuma. Lakini eneo la namba 5 Simba watakwenda kuanza na Henoki Inonga Baka Varane, beki wa kazi huyu. Kwa hiyo Henoki Inonga Baka Varane atasimama eneo la namba 5 huku akisaidiana na Hussein Kazi. Lakini kiungo namba 6 atakwenda kuanza Babucarr Sarr, mchezaji ambaye Simba wamemsajili kutokea katika nchi ya Senegal. Tunaona mchezaji huyu amekosa mechi fitness level, kwa hiyo Simba kwa sasa wanataka kumrudisha katika ubora wake. Ni kiungo haswa ambaye ana uwezo mkubwa wa kukaba na kunusa hatari. Kwa hiyo Babucarr Sarr atasimama eneo la namba 6 sambamba na kusaidiana na mchezaji Sadio Kanouté katika eneo hilo na namba 6. Lakini eneo la winga namba 7 atakwenda kuanza Kibu Kibudenga Kibu Dennis, mchezaji ambaye anafanya vizuri katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kutokana na uwezo wake ule wa kupambana napo kwa uwanjani. Kwa hiyo Kibu Dennis atasimama namba 7 akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Saleh Karabaka. Sometimes atakuwa akisaidiana na mchezaji Luis Jose Miquissone, bila kusahau usajili wa mchezaji Saleh Karabaka sambamba na Edwin Balua katika eneo hilo na namba 7. Lakini na chaguo namba 1 ni Kibu Dennis. Lakini kiungo namba 8 box to box midfielder ni Fabrice Luamba Ngoma, ambapo sababu za Simba kumsajili Babucarr Sarr ni ili mchezaji Fabrice Ngoma aweze kuzunguka uwanjani kwa kupiga zile pasi zake. Kwa hiyo Fabrice Luamba Ngoma atakuwa ni kiungo ambaye atacheza eneo la namba 8 katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, na eneo hilo atasaidiana na Mzamiru Yasin Selemba. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 ambaye Simba watakwenda kuanza naye ni Freddy Michael, mchezaji mpya ambaye Simba wameweza kumsajili, ambapo ikumbukwe amejiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea Green Arrows ya pale nchini Zambia, na akitoka kule Zambia amecheza mechi 16 akifunga mabao 14 na ndiye aliyekuwa top scorer ama mfungaji bora katika mechi hizo 16 ambazo amecheza akiwa pale nchini Zambia. Kwa hiyo mchezaji huyu Fred Michael ndiye ambaye atakwenda kusimama eneo la mshambuliaji namba 9 katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini atasaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la John Raphael Bocco. Sometimes atakuwa akisaidiana na Pa Omar Jobe katika eneo hilo la namba 9. Lakini eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Pa Omar Jobe. Pa Omar Jobe ni mshambuliaji ambaye Simba wamemsajili kwa malengo mawili.
Aidha kucheza namba 10 ama sometimes kucheza namba 9. Pa Omar Jobe ana uwezo mkubwa sana wa kucheza eneo la namba 10 sambamba na namba 9. Kwa hiyo Simba wataanzisha mastrika wawili. Kwa hiyo Pa Omar Jobe atasimama eneo la namba 10 kwa sababu faida mojawapo ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kuasisti. Kwa hiyo Pa Omar Jobe ni mchezaji ambaye atakuwa akisimama namba 10 sometimes akisaidiana na Saido Ntibazonkiza katika eneo hilo la namba 10. Lakini winga namba 11 ni Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye ana ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tunashuhudia Chama atakwenda kuanza eneo la namba 11, lakini eneo hilo hilo Chama atasaidiana na Willy Essomba Onana sambamba na Ladack Chasambi. Kwa hiyo tunashuhudia hicho ndicho kikosi kipya cha kwanza cha Simba, ambapo Simba golini wataanza na Manula, namba 2 Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Che Malone Fondoh, 5 Henock Inonga, namba 6 akianza mchezaji Babu Kasari, 7 Kibu Dennis, namba 8 Fabrice Luamba Ngoma, 9 akianza Freddy Michael, 10 akicheza Pa Omar Jobe, huku 11 akicheza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama Triple C Mwamba wa Lusaka. Nenda eneo la comment kwa kikosi hiki ambacho Simba wameweza kukitengeneza ama kikosi ambacho umekiona hiki cha Simba. Kwa upande wako nini maoni? Unashauri vipi kwa kikosi hiki? Je, wewe kama Mtanzania, kama mshabiki wa Simba, wewe kwa upande wako kwa kikosi hiki unaiona Simba ikishinda magoli mangapi mangapi? Tuambie eneo la comment. Kama bado hujasubscribe, subscribe to 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inakupa matukio na matukio ambayo yanatokea na kujiri kwa wakati. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.